Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ungana nasi sambamba katika kila video zetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuungana na wanafamilia wa Hatua TV popote utakapokuwa. Mjini Instagram, infos nyingi tunazitoa kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi tutafollow back, lakini pia unaweza ukatuachia maoni, ushauri na ujumbe wowote unaohisi Hatua TV ni vema ukaufanyia kazi. Ni wazi kwamba mtu unapokuwa mtu mzima, tunategemea na tunatarajia kupata hekima kubwa sana kutoka kwako. Asilimia kubwa wanasema kijiji chochote bila wazee ni uhuni, kwamba eneo lolote, kaya yoyote ikikosa wazee, busara hupungua, kwa sababu tunaamini watu wazima wanakuwa na busara na wanajua mambo mengi zaidi, hivyo inakuwa ni vema na ni rahisi zaidi kwa wao kuwahamasisha, kuwashauri na kuwatia moyo vijana. H.BABA ni moja kati ya wazee hao kwenye game ya Bongo Flava, wakongwe na watu ambao walitarajiwa kuwatia moyo na kuwapa nguvu wasanii wachanga wanaokuja. Wakati mwingine unaweza ukaona mtu anafanya mambo ambayo unahisi hayaendani na yeye, lakini yeye analazimika kuyafanya aidha kwa sababu ya njaa wakati mwingine, ama kwa sababu ya kitu alichoahidiwa au wengine, ili kumkomoa mtu mwingine, jambo ambalo kwa mwanaume tunakatazwa kabisa kufanya, kwa sababu katika maisha unatakiwa upambane na kutafuta njia yako mwenyewe na si kumuumiza mtu mwingine. Alichokifanya H.BABA ni mengi zaidi kwa upande wa Harmonize na Konde Music Worldwide, japo na yeye ana nafasi yake ya kujitetea kwamba Konde Music Worldwide is basically Harmonize. Inawezekana akawa amechangia kwa yeye H.BABA kuwa hivyo, ama kwa yeye H.BABA kumfanyia mambo yote hayo kwa sababu amemsaliti, amemdhulumu na mambo kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi alilolifanya leo ni kuhamia kwa Sarah. Hapa ndo utakuja kujua kwamba H.BABA bwana ana muda na makili zake mwenyewe kabisa. Amehamia kwa mwanadada Sarah aliyekuwa mke wa Harmonize wa zamani, aliyekuwa mpenzi wa Harmonize, Sarah Michelat, na ameandika kwamba Happy birthday Queen Sarah TZ, na kulove kinoma noma, Allah bless you mrembo Sarah, nina kitu moyoni nitakwambia. Hii anamaanisha kwamba H.BABA, na ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, amesema heri ya kuzaliwa Malkia Sarah, na kupenda kinoma noma, Mungu akubariki mrembo, nina kitu moyoni nitakuambia. Yes, hii nakumbuka tu kwamba Baba Levo, Mwijaku, lakini pia na H.BABA ni watu ambao kwa sasa ni kama wako against na Harmonize, japo kwa namna moja ama nyingine ambaye amekuwa too personal ni H.BABA na Mwijaku. Baba Levo ni kama saizi nguvu ya yeye kumpondea Harmonize imepungua kabisa, kama sio kushuka. Waliosalia na wanaoendelea kufanya hivyo imebaki ni H.BABA pamoja na Mwijaku. Sasa siku za hivi karibuni H.BABA alizungumza wazi na kusimamia kidete kwamba Sarah amerudi nchini kwa ajili ya kudai mali zake ambazo walichuma pamoja na Harmonize, na hizi mali lazima Harmonize azitoe na mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa vitu ambavyo wengi walikuwa wanavitarajia ni kushuhudia ama kumuona Sarah akiwa katika majengo ya mahakama ama akifikisha mbali na Harmonize, na ndicho ambacho tulikuwa tunaambiwa na akina H.BABA. Sasa watu wakianza kuunganisha kauli ya H.BABA kwamba nina kitu moyoni nitakuambia, kuna mawili: aidha ni hisia zake za kimapenzi kama alivyosema, au ni siri ambazo anaweza akamuibia kuhusu Harmonize. Kwa sababu hata juzi kati tu hapa kipindi Chidi na Killy wanaondoka, H.BABA aliongea sana na alisema hawa watu mtawaona BASATA muda si mrefu. Lakini si hilo tu, alizungumza kuhusu Anjella na akasisitiza kwamba Konde Gang itasambaratika na Harmonize atadondoka, atapotea kabisa kwenye muziki mpaka pale atakapomlipa pesa zake. Alisisitiza kwamba si kila mtu anaweza akadhulumiwa, kuna muda unaweza ukadhulumu watu ambao hawadhulumiki.
Ni wazi na ni dhahiri kwamba makubaliano ya Harmonize na H.BABA yalikuwa ni baina yao wawili. Hatuwezi kumtetea sana Harmonize na wala hatuwezi kusimama sana na H.BABA kwa sababu ndio wanaofahamiana. Lakini mambo yanavyozidi kuendelea na jinsi ambavyo H.BABA amekuwa akimzungumzia Harmonize, inafikia hatua muone kama ubaya upo kwa H.BABA sasa, hata kama alikuwa na haki, kwa sababu mwanaume amekuwa akiongea sana kuliko Harmonize. Lakini japo inaweza ikatupa tafsiri kwamba Harmonize huenda ni mkosaji sana kwa H.BABA na ndio maana anakosa cha kuzungumza, anakosa la kujibu. Au pia H.BABA anaongea uongo mwingi na Harmonize kaamua kumpuuza, haoni sababu ya kuzungumzia swala hilo. Tumeshuhudia akisogea kwa Alikiba kwamba ana nyimbo na Alikiba inakuja. Tumeshuhudia akisogea sana kwa Diamond Platnumz na kusema vibaya alikotoka ambako ni kwa Harmonize. Lakini tunazidi kuona tena katika kipindi cha hivi karibuni akijisogeza karibu na Sarah, na hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba yeyote ambaye yuko against na Harmonize kwa sasa atakuwa ni rafiki wa H.BABA. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa maoni yako, kwa uelewa wako, kwa hili analolifanya H.BABA, tunafahamu kwamba ndio Sarah alikuwa ni mtu ambaye ameishi na Harmonize kwa kipindi kirefu na wametoka mbali, wamepitia mambo mengi sana. Ni moja kati ya wanawake ambao wanaweza wakajisifia kwamba waliishi na Harmonize katika mazingira magumu. Yes, kwa sababu kuna kipindi ambacho Harmonize anaondoka Konde Music Worldwide, ambaye alikuwa amemshika mkono, amekuwa naye bega kwa bega, alikuwa ni Sarah kwa wakati huo. Japo wengine wanasema kilichokuwa kinasababisha yeye na Harmonize kuwa na ugomvi wa mara kwa mara ni wivu uliopitiliza, lakini pia ni kuchungana kulikozidi. Of course hakuna mwanaume anayependa kuchungwa, hiyo iko wazi. Huenda ndio ilisababisha mahusiano yakavunjika. Mwisho wa siku anayejua ukweli ni yeye mwenyewe Harmonize. Recently Sarah walikuwa wanarushiana kidogo maneno katika mitandao ya kijamii kupitia Insta story, kati yake yeye na Kajala, na Sarah alipiga kabisa uswahili wa maana kwamba atawaonyesha na ataonyesha kwamba yeye hajawahi kushindwa na hata hivyo anataka haki yake, kwa sababu alienda kabisa kwenye mahakama ya familia ambayo iko pale Temeke na aliripoti kabisa kuhusiana na issue inayoendelea kati yake yeye pamoja na Harmonize, na kubwa zaidi ni kwamba anadai talaka. Lakini je, kama ni talaka, maana Harmonize alimwacha bila talaka. Na yeye Harmonize alisema yuko tayari kutoa talaka, lakini kwenye mali anazotaka kugawana ndo hajazijua ni zipi ambazo anahitaji kugawana. Ila Sarah alisisitiza kwamba Harmonize anaujua ukweli wote, hivyo anajaribu tu kuwafurahisha watu. Nadhani muda ukifika wote tutajua, na ndio ilikuwa kauli ya Sarah. Na alisema Harmonize anajua fika, hivyo anachozungumza ni kuendelea kujinadi tu. Na leo tunakutana na mwamba H.BABA, anasema anampenda Sarah na ana kitu kiko moyoni, anawaza, anafikiria na amesema kuna siku atamwambia. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo chini. Ujumbe wako ni upi? Tuachie chini. Hakikisha unaandika ujumbe ulionyooka, ndugu mpenzi mtazamaji, na maoni yako yote kutoka moyoni. Sisi tunasoma na kuyafanyia kazi. Hatuna utimu wala hatusimami upande wa mtu yeyote yule. Wewe zungumza ukiwa huru, na wewe kama ni timu yako izungumzie, lakini kama unahisi kuna sehemu unaweza kukosoa pia kosoa, ila tu usitukane mtu yeyote. Hatua TV with you everywhere. Ciao.